Mtoto mwenye ako
Hebu
Ah ah.
ushago
enda ukae.
Fanya hivi.
ni mkubwa hata
Enda ukae.
Hapana.
anakuaje wa Kim?
Enda ukae kwanza.
Tumuulize.
Anakuaje wa Kim?
Enda ukae hapo tu.
Muulize.
Enda
Ni
Wacha wapige.
ukae.
nini unajamu?
Acha ni mtoto na mama.
Anakuaje wa Kim? Wewe kwanza unajua unabo sana wewe.
Ah ah.
Unajua unabo sana wewe.
Ah ah.
Wewe.
Usimpige.
Wewe unajua unabo sana wewe.
Punguza punguza hasira, punguza hasira.
Anatoka.
Hebu enda uketi.
Tulia. Kaa chini.
Nipunguza, wachana na mimi.
Enda uketi.
Shuka chini.
Enda uketi.
Sitaki stori zako Kim. Hebu acha kunishika.
Wewe ni mwanaume aina gani unapiga magoti mbele ya mwanamke?
Acha kunishika.
Wacha nipigie,
Ona huyu.
Hebu acha kunishika.
napigia demu wangu magoti. Achana story, please, please please.
Hakuna umaiona mwanaume akipiga magoti mbele ya mwanamke.
Hebu acha kunishika.
Achana auntie, please.
Acha kunishika. Hebu acha kunishika.
Kwani hutaki hata nikushike?
Acha kunishika. Hebu unaniumiza mkono.
Please, please, please. Please.
Unaniumiza mkono.
Walai.
Hebu enda ukae na auntie.
Basi mwachilie, mwachilie.
Unataka nikuwekee style gani ndio uridhike wewe?
Hatuwezi ongea.
Eh?
Hatuwezi ongea hapo kwa barabara.
Ni nini style gani unataka nikuwekee ndio uridhike?
Si nimekwambia tulia, tulia.
Unataka nikuwekee style gani wewe?
Acha pressure, tulia.
Si useme style gani unataka nikuwekee ndio uridhike?
Si tulie basi. Niongee, si ukiongea sana.
Sasa ni nini? Ni utamu gani unasikianga kwa auntie yangu wewe?
Kwani
Huyu mwana kuna mahali tumelala na auntie yako hapo kwa message.
Na tu extend na kutumia matako yake si inamaanisha mnalalana?
Nimekwambia message.
mambo vipi? So nimeita Auntie Yvonne amekuja hapa hivi. Tunataka tujue kama bado pia wana mahusiano na Kim ama hawako kwa mahusiano. So tunataka tusikize upande wake na Kim, labda atuambie kiufupi juu Kim amekuwa ni kama anatuficha ficha mambo fulani. Tujue kama bado wanapush ama wapush. Mambo kwanza ni aje?
Poa.
Kwa fiti?
Niko salama, labda ni wewe.
Mimi pia niko tu venye unaniona. Mimi niko tu venye niko. Unaniona aje? Si niko salama mama?
Hata sidhani kama uko salama juu umenipigia simu ukaniita na kutawa hawa wanafanya nini hapa?
Si wamekuja ku nini ku reconcile.
Si ungeniambia wako hapa hata singekuja.
Kwani mbona kwani?
Na kwanza Kim unafanya nini na Yvonne?
Kwani nani alikuwa anataka kufikia hapa? Wewe unadhani nani alikuwa anataka kufikia hapa?
Mimi Devi ndiye amenipigia simu. Angekuwa Devi hata ningejua mko huku singe nini.
Na mbona unakuja na ma-attitude, unakuja na maringo?
Sijakuja na attitude. Mbona umeingilia?
Maringo ni ya? Maringo ni ya?
Mimi nimeongea na Devi.
Lazima niingilie. Lazima niingilie.
Unaingilia kama Kim huyu anafanya nini hapa?
Kama mke wa Kim.
Si wamekuja kurudiana.
Mko wa Kim?
Eh.
Kim uko serious na maisha wewe? Unataka aje? Kim ashaniomba msamaha mpaka nimemsamea, tumeanza kupush tena ndio huyo.
Eti mmeomba na msamaha lini hiyo?
Ndio huyu mwambie jana alikuwa wapi?
Jana mmekuwa pamoja.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Kim?
Muulize ndio huyu Kim jana tulikuwa wapi?
Mlikuwa pamoja.
Kim ulikuwa wapi?
Jana kwani tulikuwa?
Si useme penye tulikuwa.
Ulikuwa wapi Kim? Si ndio nimetoka kusema huyu msee alikuwa na auntie yangu jana.
Na msako sawa, check mdoko sawa. Si huyo anasema
Si ndio nimetoka kusema hapa hivi.
Nilikuwa na auntie yako wapi? Shughuli hizo nilikuwa na
Si anasema umemwomba msamaha jana mlikuwa pamoja.
nimwomba msamaha nani?
Na ndio nimetoka kusema tu ulikuwa na
Unaona?
Sikizeni tu.
yeye. Si nilikwambia ulikuwa na yeye ukajam.
Acha pressure. Sijajam.
Niache pressure juu ya.
Mimi sijajam. Ni kuomba msamaha, yes, nilimwomba msamaha. Sikumuomba, kwani kuomba
Ulikuwa
kwani
msamaha?
unamuomba kaa nani?
Sikiza, nasema
Ulikuwa unamuomba ndio nini ifanyike?
alikuwa anamuomba msamaha ndo apewe ama?
Ulikuwa unamuomba ndio akupe ya bye ama?
sitaongea.
Ujue Yvonne kuna vitu mingi haujui.
Ulikuwa unamuomba ndio akupe goodbye ama akufanyie? Ulikuwa unamuomba msamaha ya nini?
Mimi nilikuwa namuomba msamaha kama tulimkosea,
Si useme ukweli Kim.
achoree hiyo story.
Achore kiaje? Venye umekuja hapa kuniomba msamaha nichoree.
Mi nakupenda bado.
Sasa kila mtu achoree, unataka kuwa na watu wawili?
Si yeye ako hapa na nakuelezea vile nilimwomba msamaha. Achana na story. Unajua yeye ndio unaleta pressure.
Ulimwomba aje?
Si
Sileti pressure. Ingekuwa ni mimi nimekucheat ungetulia. Ungetulia.
kwa najua aje kama sijaichitiwa nikatulia tu.
Wewe unakanga na simu yangu almost nikiwa kwako, nikiingia hivi ni wewe na simu.
Nani alikudanganya? Kwani watu wana
Kuna siku umewahi pata message mbaya kwa simu yangu? Ama mtu kuna siku amewahi nipigie ukapokea?
hata huko Ocha nishaona mtu hana simu amecheat. Si simu wewe.
Mimi siwezi nikakucheat. Na ingekuwa na kucheat ungeshanipata kitambo. Lakini usilete excuse you nimekupata ukicheat.
Okay, Kim, nini
Fanya hivi, fanya hivi.
Usilete
imewaleta hapa na Yvonne?
Ni
excuse.
Unajua kuna story imesemekana, unajua
Ndio story yako itengenezwe.
mnyamaze ndio.
Yvonne amesema,
Tunyamaze ndio.
Devi tulia.
Tunanyamaza nini sasa Kim?
Tulieni niongee.
Basi tuambie.
Ama mnataka niwaachie muongee?
Hapana.
Tuambie.
Na tunataka uongee saa hii.
Mkinyamaza mtaniambia.
Tuambie sasa.
Haya, ongea.
Mmenyamaza.
Hebu ongea.
Tumenyamaza.
Ongea.
Auntie.
Auntie ni nani?
Sikiza, nimesema tu mi ndio naongea.
Na si wewe ni auntie, kwani unataka uitwe?
Wewe nyamaza, tunaongea na Kim.
Unataka uitwe ni nani babe ama? Unataka uitwe?
Mkimaliza kuongea mtanipigia simu.
Ridhika na auntie.
Ongea.
Mtaniambia niongee.
Ridhika na auntie manzi.
Auntie, jana nimekutafuta, nimekwambia chorea hiyo story. Hiyo ni kitu ilikuwa ishatokea.
Uko sure uliniambia hivyo? Kim, sema kitu ulisema.
Nilikwambia hivyo, kwa nini una change story?
Hapana, sema kitu ulisema.
Nilikwambia ni?
Mnaongea ama mnapiga story?
Na siwe utulie, nini
Si ndio nasema
Na si
mbaya?
Kim, unaona?
mniambie vitu mlisema jana, ulimwambiaje?
Sasa mimi namwambia hivi, yeye analeta hivi. So
Ulimwambiaje?
Hapana.
tufanye hivi.
Fanya hivi. Yeye anatakaje? Ongea na auntie yako, muulize anatakaje.
Si nani atu aongee na mimi. Si hivyo naongea na mimi, si ndio?
Mimi hakuna kitu nasema na yeye.
Wewe inafaa useme ni nini unataka, juu wewe ujielewi.
Kitu nasema na huyu mwanamke hakuna. Huyu mwanamke hakuna kitu tunaweza sema na yeye tuelewane.
Mi sijielewi aje na nimekutafuta tu nikakwambia hiyo story tumechorea na mi sasa acha tu tuachane.
Tunaichorea aje? Uliniambia tumechorea, tunaichorea aje?
Hiyo kuchorea inamaanisha, hiyo kuchorea inamaanisha
Mnachorea yani mwachane na Yvonne nyinyi muendelee ama?
Si niachana Yvonne. Yvonne bado nampenda. Singekuwa tunaachana Yvonne ningekuja kumwomba msamaha. Hiyo story ya auntie ndio nimesema auntie ni bibi ya mtu.
So upendi huyu.
So
kumaanisha ulikuwa unamkula one night stand alafu unamtupa.
sasa wewe ulijuaje? Hiyo story ya kukuli. Kwa nini unapenda?
Ulimkula,
Na si
Uliona Kim?
mshakulana, mshamkula, kubali.
Kim, umaijua niko na mtoto wako wewe?
Unakataa nini?
mimi mtoto wa misa.
Mtoto?
Ai, mimi niko na mtoto.
Huyo boy yako nyumbani mwe sijai sema babake mnadhani ni nani?
Ule mtoto mkubwa anakuaje mtoto wa Kim wewe? Hebu acha kuwekelea vitu.
Nilikwambia tulikutana na Kim before.
Anakuaje mtoto wa Kim? Sasa we na Kim. Unajua unataka kucheza na mimi.
Hapana, ebuka hapa Yvonne.
Unajua unataka kucheza na mimi.
Si umetaka
Ngoja kuja
Nikae na wewe nifanye nini?
kusikia?
kuja kuja.
Umetaka kusikia?
Nikae na wewe nifanye? Unataka
Hakuna.
Check.
nikae na wewe nifanye?
Wewe.
Nikae na wewe
Hebu
Hapana,
nifanye nini?
rusha hiyo mawe chini.
si unataka kusikia?
Hebu rusha hiyo.
Unataka nikae na wewe nifanye nini wewe?
Hebu rusha hiyo.
Ebuka hapa ama ni hapana.
Unataka nifanye nini wewe?
Mtulie, nini sasa?
Hebu kuja, hebu kia hapa.
Huyo mtoto mwenye ako
Hebu enda
Fanya hivi.
ushago ni mkubwa hata anakuaje
ukae. Enda ukae.
Hapana.
Enda ukae kwanza.
wa Kim?
Tumuulize.
Anakuaje wa Kim?
Enda ukae hapo tu.
Muulize.
Enda
Ni
Wacha wapige.
ukae.
nini unajam?
Sasa ni mtoto na mama.
Anakuaje wa Kim? Wewe kwanza unajua una bo sana wewe. Unajua una bo sana wewe.
Wewe.
Usimpige.
Wewe unajua una bo sana wewe.
Punguza punguza hasira, punguza hasira.
Hapana, toka.
Hebu enda uketi.
Tulia. Kaa chini.
Nipunguza, wachana na mimi.
Enda uketi.
Sika chini.
Enda uketi.
Kaa chini.
Kaa chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Punguza hasira. Bora tu tukiendelea hivi hakuna mtu mwenye atapata. Hakuna solution tutapata. Sasa kuna venye nani alikuwa amesema, unajua hakusema hiyo story kwa wazazi.
Na sasa seme sasa. Hata wanataka kujua baba huyu mtoto.
Unataka niseme? Unataka niseme?
Wacha aseme.
Uko ready niseme?
Na tena
Hautakuwa na aibu, hautaibika kwa nini kwa familia?
Uko ready niseme venye ulikuwa unatembea na mtu wangu?
nikiaibika pia yeye ataibika.
Oya.
Siwezi aibika, juu wewe ndio ulikuwa unatembea na mtu wangu. Hadi unasema mbele yangu unampenda.
Uko sure ni mtu wako?
Anakuambia mbele yangu hakupendi, ni mimi ananitaka.
Aya, sema basi.
Bado unamkwamilia.
Alafu ujiulize kama hakuna wanaume Nairobi.
Shida yako ni? Shida yako ni?
Kim ndio mwanaume peke yake.
Na wewe si uko na bwana? Mbona utafute Kim? Mbona huyu Kim ndio unamng'ang'ania?
Babe, situlie. Situlie.
Na wewe mbona
Mbona unang'ang'ania
Nini
unang'ang'ania Kim?
Kim?
unapishana na auntie?
Namng'ang'ania juu nilimpenda, lakini siwezi nikamng'ang'ania tena.
Hata mimi nilimpenda, upendo ulimpenda pia mimi nilimpenda.
Nilikuwa namng'ang'ania huko nyuma, sio sahihi,
Na ni nini?
Hamwezi nyamaza, hamtanyamaza.
sio sahihi. Sahihi mimi sina shida hata ukikaa na yeye, mtombane, mkulane, I don't care.
Na ni nini unasema sijui unataka upige home, upige babangu, si umpigie.
Akipenda akukule hadi kwa mdomo, hadi masikio, hadi
Please. Nini?
Hata kote, hata
macho, mimi sijali.
Please, ni nini unaongea?
kote, kote, kote.
Mimi sina shida na
Nyamaza, tulia,
Niko ready.
nyinyi, unajua?
nyamaza.
Mimi sina shida.
Niko kote kote.
Hebu acha kunishika.
Si utulie, ni nini unaongea sasa mbele ya kamera?
Acha kunishika. Acha kunishika.
Ni nini unaongea?
Hapana.
Na si mnakulana, kwani mnadu?
Hakuna.
Ukipenda si umkule hadi kwa mdomo, mwambie kupanulia hata saa hii uweke. Unatakaje?
Chunga maneno yako.
Si umpanulie aweke.
Mimi nimekuja tulia, mimi nimekuja kuomba msamaha, please.
Unataka, hebu acha kunishika.
Hata ndio sababu
Tulia.
Hebu acha kunishika Kim.
Si utulie.
wanazidi kucheza.
Acha kunishika. Mimi sina shida hata nicheze na wewe.
Sasa hutaki kunisikia?
Sasa kwanza naona mwenye ananicheza naye na sijui anakaaje shwali.
Sikia, hutaki kunisikia? Hutaki nikushike?
Kwanza wewe unajua huyu mwanamke ametembea na wanawake wangapi?
Nimekuuliza.
Sasa
Tulia please.
Kwanza
aibu ni kwa nani?
Tulia.
Aibu ni kwa nani?
hebu enda hosi ukajipime.
Ni nini unajiaibisha?
Enda hosi ukajipime. Juu ametembea na wanaume wengi sana.
Si utulie.
Enda ukajipime man.
Tulia. Sasa nani amekwambia nimetembea naye?
Enda ukajipime.
Akienda kujipima pia wewe
Hizo story mnaleta
Enda ukajipime,
inafaa uanze safari ya kuenda.
kwani mlikuwa mmepanga na auntie yako,
nilishaenda. Enda ukajipime juu obviously huwezi utapata ukiwa na ugonjwa.
Tumepanga nini pia wewe?
mmepanga na auntie yako mkuje hapa muongee.
Kwani huyu haezi kosa kaswende.
Devi ndio uliniitia hapa.
Haezi kosa kaswende.
Si
Sasa unataka nini?
Haezi.
Unataka
nataka Kim,
Acha kunishika.
tugombane ama unataka tufanye aje?
si sitaki mgombane, nataka Kim aseme ameamua aje.
Hapana.
Huyo mtu huyo anasema mimi sijai muona ni wangu lini. Hii ni story mmepanga.
Na sijai kuambia.
Hapo naye unadanganya.
So ule
Juu mtoi sahii ako na miaka ngapi?
Hapo ako na miaka 8.
Ako na miaka ngapi? Acha uongo. Acha uongo.
Ako na miaka 8.
Mbona unamficha?
Tulia.
Acha uongo. Acha uongo.
Acha kuongea sana, tulia.
Ule mtoi haezi kuwa wa Kim. Haezi.
Unajua aje? Uliza mbona nimenini?
Ule mtoi haezi kuwa wa Kim.
Unajua tulianza na Kim
Haezi.
kwani Kim ako na
mwaka gani?
Hakuna.
miaka ngapi?
Haezi kuwa wa Kim.
Amwezi tulia. Mimi niongee, please.
Huyo mtoto haezi kuwa wa Kim.
Wewe ndio unaambia Kim, wewe ndio unatembeanga na mbora ya Kim ndio unasema hizi
Sikizeni.
Sina shida, hata siwezi tembea nayo.
kwa wake. Hapana.
Siwezi tembea nayo.
Mimi
Simsikize niongee.
We hata we utaanya hadi siku moja utapata mwanamke.
hata sina haja na Kim, si ndio?
Unaona hiyo kuma yako utawekewa hapa hapa juu. Utatembea wanaume wakiangalia.
Hata labda ilishawekwa ikatolewa.
Utawekewa hapo hapa mbele ya uso yako, unatembea wanaume wakiangalia.
Wewe ndio ungali mtoto. Wewe ndio ungali mtoto, labda wewe ndio
Endelea tu kufanya
Nyamazisha hao mademu. Wewe ndio unawaita.
utajiwekelea.
umalaya.
Hapana.
Si unyamazisha hao mademu, wewe ndio
Utachoka.
Haya, umenyamaza sasa.
unawaita.
Tuambie.
Yvonne, mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha, please.
Hiyo ndio kuniomba msamaha.
Sasa unataka aje? Si tumeongea ukaniambia nifanye ni buy zawadi utulie. So si umenipea time, nimekwambia acha nitabuy zawadi. Na kuomba msamaha utaki, unaleta za ovyo mbele ya kamera.
Wewe kana
Auntie nikae naye aje?
Mimi sijasema nataka kukaa na Kim, unasikia?
Ama mmepanga na auntie mkuje muongee
Amekubali. Nani nipange nini na huyu umbwa?
Tumepanga nini? Si nyinyi ndio mmeniita?
Nipange nini na yeye?
Si nyinyi ndio mmeniita? Tumepanga na Yvonne nini?
Na kuna kitu naweza panga na yeye.
Mimi hata ningejua mko hapa singekuja.
Na nani alikuwa anataka ukuje?
Yvonne, please.
Kwanza umefanya vibaya kuja hapa.
Please, mimi nakuomba msamaha. Tulia. Tuache na story ya auntie, mimi nakuomba msamaha.
Mimi sitaki msamaha zako.
Wallahi. Sure.
Sitaki.
Unatakaje?
Hakuna.
Zawadi umesema ni basi.
Sitaki, nataka ubaki na auntie.
Sasa story ya auntie tumechorea nini ndio?
Sitaki. Kwanza hebu unaniumiza, unanifinya.
Kwani nikikushika saa hii nakuumiza?
Eh, unanifinya.
Ah, saa hii nikikushika na kufinya.
Eh, unanifinya. Kwanza nasikia uchungu.
Hebu baby mfanye che mliniitia hapa, mimi nitaka kwenda. Niko na shughuli mingi za kufanya.
Okay.
Auntie tulia.
Wewe hebu kwanza tuambie ni nini mlikuwa mnafanya na yeye.
Tushaongea hiyo story.
Na nani?
Kwani bado mnapendana na wewe unajua huyu alikuwa Ni ya huyu.
Hiyo story ya kupendana ilishaisha.
Alikuwa chali ya huyu.
Imeishaje? Imeisha unampenda.
Alikuwa chali yake.
Si wewe unajua. Na mbona bado mna mahusiano na yeye?
Nataka nikufanyie Nifanye nini nijue nakupenda?
Kim ndiye anashinda akinisumbua. So Kim anatafuta Yvonne, ananitafuta.
Akikusumbua na wewe unakubali.
Mimi nimekutafuta.
Sasa nakutafuta na wewe ni mtu mkubwa tu nakubali.
Tuachane na hiyo story.
Kwani alikupea nini yenye bado unafuata?
Mimi sijui chenye alinipea.
Kwanza nataka hii issue ingesolviwa babake akiwa na huyo bwanake akue.
Ni sawa.
Bwanake ajue anamcheat.
Ukitaka pigia babangu simu, ukitaka kuja hata kwa nyumba uambie bwanangu.
Nitawapigia, nitawapigia tena, nitakuja kwa nyumba niambie bwanako.
Sawa.
Ajue venye unalala na wanaume huko nje.
Unataka kuleta stories zingine zenye hakuna.
Malaya wewe.
Malaya ni wewe.
Malaya mkubwa wewe, utatombwa hadi na umbwa.
Malaya ujua malaya mwenzake. Hata labda nishatombwa na umbwa wajuaje?
Utatombwa hadi na umbwa.
Baby.
Utatombwa hadi na umbwa. Wewe ndio ukatombwe huko na hadi chokora.
Hii story Hawa siwezani nayo. Acha tu kama nikukaa single basi nikae single kwa sababu nimejaribu hivyo na muomba msamaha na leta za ovyo. Sasa nini unaongea?
Kwani nimeongea? Si nimeongea fact.
Nimekwambia unataka nifanye aje?
Nimeongea ukweli, kitu iko, kitu clear.
Tufanye.
Mi stori zako sitaki.
Uko
Kim, sitaki stori zako.
Please mama. Tulia.
Who is your mother?
Please.
Hey, mamako ako huko nyumbani.
Please, mama.
Sasa hii mamangu ako nyumbani.
Eh. Mi si mamako. Mi ni Yvonne.
Ushapata bwana Anakuchocha.
Sijapata na sitaki. Sitaki. Wanaume ni takataka, umbwa.
Please.
Wanaume ni umbwa.
Nikufanyie nini?
Hakuna, sitaki. Sitaki stori zako.
Tulia.
Sitaki stori zako Kim. Hebu acha
Wewe ni mwanaume aina gani unapiga magoti mbele ya mwanamke? Ona huyu.
Hebu acha kunishika.
Napigia demu wangu magoti.
Hakuna, umaiona mwanaume akipiga magoti mbele ya mwanamke?
Hebu acha kunishika.
Achana auntie, please.
Acha kunishika. Hebu acha Acha kunishika.
Kwani hutaki hata nikushike?
Hebu unaniumiza mkono.
Please, please, Please.
Unaniumiza mkono.
Walai.
Hebu enda ukae na auntie.
Basi mwachilie, mwachilie.
Sijasema nataka kukaa na Kim.
Wewe sema unatakaje?
Enda ukae na yeye. Mmemaliza hizi story zenu.
Na sioni kitu tunapigana na Yvonne, unajua ndio wako tu kila saa Kim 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 Kim.
Enda ukae na Enda ukae na yeye. Si anakupenda. Enda ukae na yeye.
Mimi napenda wewe.
Na yeye anakupenda. Mimi sikupendi, sikutaki. You are my
Yvonne, wachana kusema yeye kila saa. Kama hutaki Kim mwambie umtaki, wacha kuniingiza katikati.
Umekuwa pass. Unasikia namwambia?
Mimi
Umesikia nikimwambia?
Nishaomba.
Simtaki.
Usisema atienda kana.
Akae na wewe.
Hizo story wanaleta Hizo story ni zao.
Akae na wewe. Simtaki.
Mimi siko kwa hizo story.
Huko?
Hakuna.
Ngoja, unajua hawezi sema huko kwa hizo story.
Wewe ndio nini chanzo ya hii story yote.
Na wewe ndo chanzo.
Si nishaomba msamaha, nishakwambia aje tuchoree hiyo story.
Cheki. Sasa kitu tutafanya, labda si umesema tunaweza pigia
Ni sawa, wacha
Story ya
Bwanake na mamangu na
Hiyo story ya
Ni sawa, tutawapigia.
babake aje hapa.
Tutapigia simu hata kama kuna mtu mwenye atapatikana saa mwenye atapatikana tunaweza mpigia tu
Hiyo story ya kupigia watu. Niweke
Utakuwa.
simu.
Kwanza nitaweka hadi mamako ndani.
Mamangu
Si ananijua, nitamweka ndani nimwambie unanicheat na mamangu.
Usipigie mamangu simu juu ya hiyo story.
Nitampigia. Nitampigia.
Sababu mimi nilishakwambia tu mapema mama, huyu tulikutana before tukutane na wewe.
Nitampigia. Mamako lazima ajue kitu unafanya.
Nilikuwa nishachorea hiyo
Hata yeye mwenyewe najua hatafurahia. Hatafurahishwa na kitu umefanya.
Ukitaka sasa mimi na yeye kwetu.
Bora ikue tu, ikue tu hivyo.
Lakini unajua bro ulifanya kitu mbaya sana.
Bora ikue tu hivyo.
Lakini asiweke mamangu.
Ulinifanya wewe kitu ulinifanya. Sasa hii ungepata na kucheat na anko
Na alafu
Unaona, wewe hutaki
yako.
pia unajua ulifanya kitu mbaya sana.
mamako ajue.
Ungepata na kucheat na ndugu ya babako ungedu?
Wewe ulijua
Ungedu?
Unajua pia ulifanya makosa sana.
Ungefanya?
Wewe ulijua mko kwa mahusiano na Kim na bado ukaacha wakakuja introduction kwenu.
Nilikwambia auntie yako tulipatana before wewe. Sasa unaleta kelele.
Na mbona hukuachana na yeye?
Sasa unaona before wakuje
Venye ulinipata.
Ngoja.
mimi nilijua walikuwa wametoka wapi.
Venye ulinipata, mbona hukuachana na yeye?
Na si nilikwambia niliacha hiyo story kwani
Uliacha aje na before tu nigundue una cheat ulikuwa na yeye?
mimi tunabaki tumesema mamangu asikuje kwa hiyo story.
Atakuja.
Kama unataka tu tukue na hata tukiachana tuachane na amani.
Nitamwambia. Nitamwambia hakuna cha kuachana na amani. Lazima mamako ajue kitu ulifanya ndio tuachane.
Hiyo story naye mamangu msimlete wallahi.
Atakuja.
So ulikuwa unasema aje?
Respect, nimekuja kuomba msamaha umekataa. But sawa. Mimi msiniite kwa story ingine ati oh, bora tu mamangu asipate hizo story.
Msamaha wako siwezi nikakubali. Kwanza unaniumiza. Nitakuita, utakuja. Utakuja Kim. Utakuja.
Sure.
Unaona Devi huyu Kim mimi simuelewi.
So hata zawadi nisibai.
Kama unataka kukaa na mimi lazima mamako akuje hapa hizi vitu zisolve.
Sijui kama Kim anataka tuoe wote ama anataka push na sisi wote, mimi simuelewi.
Lakini kama unataka tuachane, mamako asikuje.
Mimi sitaki. Mi story ya auntie anaongea. Mimi siko hiyo rada.
Simuelewi.
Akaya akijua mimi napenda Yvonne na
So wacha niwaambie kitu moja.
Unajua nini Davido?
sikiza Yvonne Devi.
Huyu mzee alisema anaweza fanya anything turudiane, si ndio? Sasa sitaki zawadi. Mamake akuje, tusolve hiyo maneno ishe.
Ama pare yote mwenye atapatikana, si ndio? Sawa, wacha tutapigia mwenye atakuwa available, tutajua vile tunasort hiyo maneno. Juu sasa
So tunaelewana kama mada atakama.
Unaniumiza.
Si umesema mada kama utatulia please.
Hajakam?
Basi msalimie.
Amekam?
Kama si umeambia mada kikam.
Amekam? Mimi siwezi nikakusalimia.
Basi usicall mada.
Kasalimie. Msalimie.
Kama huwezi niongelesha, unataka mamangu akikuja ndo turudiane.
Msalimie. Msalimie kwanza. Najua hao watu wawili najua tunatoka hapa wanaenda zao. Hao watu wawili.
Mimi naenda job.
Bado naenda njia moja.
Unaona Devi kitu
Hatuendi njia moja. Mimi naenda job.
Hao watu wawili.
moja, Yvonne hata trust Kim.
Huyu ataingia huko ndani ama waende wasikizane usiku wapatane huko juu.
Unaona venye anasema?
Mimi sitaki kujua.
Basi tufanye hivi. Mimi niko na maamuzi.
Cheki, to cut the story, this story,
Devi, mimi niko na maamuzi rahisi. Hivyo kama hataki kunisikia, juu hata nikimguza na nikemea alafu aniambia nataka mamangu akuje alafu anisamee. Si basi mi sitaki mamangu akuje. Hii story tuikate tu mi wote yeye na auntie yake.
Hapana Kim.
This story
Mi siwataki.
Hapana.
haitaishia hapa.
Wote
Hapana Kim, mbona
Wacha.
mimi na anti yangu.
ana nini?
Kwanza unajua kuna kitu sijakwambia?
Tuambie.
Unajua kuna kitu sijakwambia?
Nini jamani?
Do you know I'm pregnant?
Ya nani?
Eti ya nani?
Huwezi niambia, huwezi niambia, huwezi niambia.
Ni yako.
Huwezi niambia tu kwa mimba.
Nina mimba yako. Sasa hiyo mambo ya kucut off before mamako akuje usinilete.
Sasa mimba yangu nimekupea pressure, hutaki hata nikuongelesha hata nikuguze.
Kwanza hata mtoto hataki kusikia harufu yako.
We bala. Wacha tutaleta, wacha tulete, tutafuta hata kama ni baba ama mama, sawa.
Mi mamangu simcall tafadhali.
Hakuna. Hakuna Kim.
Nitampigia akuje,
Usijaribu
Wacha
nitampigia
wallahi.
akuje.
akuje.
Wacha
Usijaribu.
Umeshinda ukilia unataka kusikiza.
Kim kama unataka tusolve hii maneno, wacha tu
Hakuna.
Itabidi wazazi wakuje.
Boli
include.
Mbona unakataa?
mzae. Sikiza.
Mbona unakataa?
Wewe ndio umeleta pressure. Mimi nimekuja na heshima, nimekuomba msamaha mpaka nakupigia magoti.
Mbona unakataa? Lazima akuje, hujakuja na heshima, hujanipigia magoti, mimi sijaona umepiga wapi? Umepiga? Mimi sijaona magoti yako. Hebu piga nione manzi.
Wallahi.
Hebu piga uniombe msamaha.
Alafu
Si upige uniombe msamaha. Si umesema umepiga magoti, mimi sijaona umepiga magoti.
mimi
Arudie.
Umepiga saa, arudie.
siwezi rudia na umesema oh, nikishapiga magoti unanisamea?
Arudie. Arudie.
Please, ongea.
Hebu nitauliza mtoto kama atakubali tukusamehe.
Kwani mtoto ako kwa tumbo anaongea?
Ne, si naongea na mamake.
Okay. Wacha tumalizie hapa ma story ya matoto na nini nini. Wacha tupigie one of the mwenye atapatikana, hata kama ni father ama mwenye atapatikana tunaweza ongea na yeye kwa simu.
Mimi niko tu na made na
Wewe pia utakuwa unasikiza.
made asipigiwe simu. Pengine
Madhe peke yake asipigiwe
Kwa nini
Mbona
simu.
asipigiwe?
asipigiwe? Ako na pressure
Kwa nini asipigiwe?
Sawa.
ama nini?
Sawa.
Kumaanisha hizi vitu unafanyanga na mamako anajua.
Sawa.
respect tu mamangu.
Kim,
Respect tu mama.
Ama tunachukua fare tunaenda huko.
siku utakuwa tayari kuita mamako, siku utakuwa tayari niite mamako akuje, unitafute, nitakusamehe.
Ami kama msamani mamangu.
Umesikia? Siku utaita mamako ni sawa, nitakusamehe, lakini usipoita mamako sitaki zawadi, ita mamako.
So zawadi nisibai niite mama. Anko.
Wewe mwana unataka anko, tunataka mamako.
Bora ni mtu wa familia yako, bora ni mtu wa familia yako.